Na msikilizaji, kwa muda huu utasikia matokeo ya hatua ya Rais Museveni kusitisha shughuli za umma kwa siku 42 kwa lengo la kupunguza maambukizi ya virusi vya korona.
Mimi mwenyewe naona nimeishakata tamaa.
Kwanza kabisa kuna wanafunzi ambao walikuwa wameishalipa karo za shule, karo ambazo hawataweza kurudishiwa.
Mashambulizi ya waasi yasababisha hali mbaya ya kiutu huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vyama viwili vya upinzani katika jimbo la Somaliland lililojitenga na Somalia vimeshinda kwa wingi wa viti katika uchaguzi wa bunge.
Itafanya rahisi kwa mataifa kuelekea kukubali kuwa Somaliland ni nchi ambayo ni eneo ambalo limekomaa na linaweza kuwa nchi kivyake.
Msikilizaji, utasikia pia habari ya viongozi wa Marsabit kaskazini mwa Kenya kulaumiwa kufumbia macho machafuko. Moja kwa moja katika eneo la kanda ya maziwa makuu, maagizo ya Rais Yoweri Museveni wa Uganda kusitisha baadhi ya shughuli za umma kwa siku 42 ili kukabiliana na kasi ya kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 yamepokelewa kwa maoni mbalimbali nchini humo. Miongoni mwa maagizo aliyotangaza jana usiku ni kufungwa kwa shule na taasisi za elimu pamoja na usafiri wa umma kutoruhusiwa kuvuka mpaka ya wilaya. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
Baada ya kushauriana na wanasayansi na wakuu katika Wizara ya Afya kwa siku kadhaa kufuatia wimbi jipya la mlipuko wa COVID-19, hatimaye Rais Yoweri Museveni ametangaza maagizo ya kudhibiti kasi ya maambukizo ya ugonjwa huo. Maagizo hayo ambayo yanatakiwa kufuatwa kwa muda wa siku 42 yanalenga kuzuia mikusanyiko ya watu pamoja na matembezi kutoka wilaya moja hadi nyingine.
If you fail to comply within one week, I will enforce total lockdown.
Mkishindwa kutekeleza kanuni hizi katika kipindi cha wiki moja, nitatangaza zuio kamilifu. Utekelezaji unatakiwa kuhusisha si tu vyombo vya usalama, lakini pia watu binafsi.
And individuals.
Hii leo shule zingewapokea wanafunzi wa madarasa ya chini ambao wamekuwa nyumbani kwa muda wa zaidi ya miezi 14, lakini badala yake wanafunzi wote wa shule na taasisi za elimu watatakiwa kurudi makwao na kusubiri kwa muda huo wa siku 42 kurejea tena masomoni. Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na walimu wa shule ambao wameathirika kutokana na agizo hilo linalolenga kudhibiti kusambaa kwa COVID-19 wanalalamika.
Mimi mwenyewe naona nimeishakata tamaa.
Kwanza kabisa kuna wanafunzi ambao walikuwa wameishalipa karo za shule, karo ambazo hawataweza kurudishiwa.
Tukienda kijijini hao watu watapata shida, wataambukizwa na virusi vya COVID ya 19.
Baada ya kushughulika kuwarudisha wanafunzi makwao, usafiri wa umma kutoka wilaya moja hadi nyingine utasitishwa siku ya Alhamisi. Hii ina maana kuwa hata usafiri wa abiria kutoka mataifa jirani ambao ulikuwa umeanza tena umeathirika kufuatia agizo hilo. Meneja wa kampuni moja ya mabasi Juma Hamisi ana maoni haya.
Serikali ingebuni mbinu zile mbinu mbadala ambazo zingewezesha taifa kuendelea bila ya kufunga.
Kwa mujibu wa kanuni hizo, ni watu 20 tu watakaoruhusiwa kuhudhuria shughuli za kijamii kama vile harusi, maziko na kadhalika. Shughuli za viwanda, masoko, uchukuzi wa bidhaa pamoja na kilimo zitaendelea, lakini kwa kufuata kanuni za kudhibiti maambukizo ya virusi vya korona. Ila maduka yatatakiwa kufungwa saa 1 jioni, huku makanisa na misikiti ikiagizwa kufunga milango yao. Nyumba za wageni na madanguro yameruhusiwa kuendelea na biashara. Rais Museveni ameongezea kuwa safari hii atakayevunja sheria hizo atatozwa faini ya papo kwa papo badala ya kukamatwa na kufungwa. Kwa namna hii wataepusha msongamano katika magereza na mahabusu. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na msikilizaji, mamlaka nchini Kenya zinawalaumu viongozi wa Marsabit kaskazini mwa nchi hiyo kwa ongezeko la uhasama na vita vya kikabila kila wakati. Kwa mujibu wa Wizara ya Usalama, viongozi kutoka katika jimbo hilo wamekuwa wakilifumbia macho suala la usalama na kutumia mizozo ya kijamii kujiendeleza kisiasa. Kutoka Marsabit, Michael Kwena ameandaa ripoti ifuatayo.
Ukosefu wa usalama katika jimbo la Marsabit ambao umeshuhudiwa kwa miongo kadhaa sasa umehusishwa na wahalifu ambao wamekuwa wakipigana kwa niaba ya jamii zao. Lakini wahalifu hao, kulingana na Wizara ya Usalama, wamekuwa wakipata usaidizi kutoka kwa viongozi wa jamii zao kama hatua ya kuwa na ushawishi katika ngome zao. Katika mkutano na wanahabari, mrakibu wa usalama kanda za juu mashariki mwa Kenya Isaya Nakuru amesema amesikitishwa na viongozi kutoka jimbo hili la Marsabit kuendelea kusalia kimya licha ya misururu ya mauaji ambayo amekuwa akiripotiwa katika kaunti hii. Aidha, Nakuru alidai kuwa baadhi ya watu wenye ushawishi kutoka Marsabit wamekuwa wakijihusisha na ulanguzi wa silaha haramu hali ambayo pia imechangia ukosefu wa usalama hapa.
Kile tunajua kwamba kuna watu ambao wanaendelea kuleta bunduki haramu, wanahusia wananchi. Hiyo ndio tunajua, na hata tunapoongea iko wengine tumeshika juzi ambao walikuwa wanaendelea kazi yao ni kusafirisha bunduki na risasi. Watu kama hao wako, lakini wale wengine wanaongea juu ya kila kabila iko na wakora yake, milisha yake. Hiyo sio uongo, wako na wakora nao ndio wanaita milisha. Kwa hivyo wale viongozi wa kabila hizo watuambie wanaweka kama kweli wako wanaweka ya nini?
Na kama hatua ya kupambana na wahalifu hao, Wizara ya Usalama kwa mara nyingine imetangaza kuzuiwa matumizi ya msitu wa Marsabit ambao umebainika kutumika kama maficho ya wahalifu baada ya kufanya mauaji na wizi wa mifugo. Wakati huo huo, wizara hiyo imetangaza mpango wa kuwahusisha machifu kutoka maeneo yote ya kaunti hii kusaidia katika mapatano ya kijamii. Machifu hao wametwikwa majukumu ya kuwahamasisha wananchi umuhimu wa amani na athari za vita vya kikabila.
Kwa hivyo machiefs wataanza mikutano kuanzia Jumatatu wakizunguka kueleza wananchi umuhimu wa amani, jinsi ya kurudiana, kusameheana. Nasikia kuna watu walikuwa displaced kwa manyumba zao warudi, kwa sababu tunataka kila mtu aende kwake, na wasee na machiefs na wote watashirikiana kuona mikakati ya kuhakikisha kwamba haya mambo yamemalizwa.
Jimbo la Marsabit katika siku za hivi karibuni limeripoti vita vya kikabila ambapo watu wasiopungua 10 wameuawa chini ya kipindi cha mwezi mmoja. Michael Kwena, DW, Marsabit.
DW tunavuma kwa kishindo.
Vyama viwili vya upinzani katika jimbo la Somaliland lililojitenga na Somalia vimeshinda kwa wingi wa viti katika uchaguzi wa kwanza wa bunge ndani ya kipindi cha miaka 16. Chama cha Wadani kimeshinda viti 31 wakati kingine cha UCID kimejinyakulia jumla ya viti 21 kati ya viti 82 vya bunge. Chama tawala cha Kulmiye kimeshinda viti 30. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za pembe ya Afrika Yasin Juma akiwa Lamu huko Kenya, na kwanza nilitaka kufahamu mtazamo wake baada ya matokeo hayo.
Tunalolisoma katika baada ya matokeo ya uchaguzi huu ni kuwa tunajiuliza maswali, itakuwa vipi mustakabali wa, ikionekana kuwa bado tunatarajia hii ilikuwa ni uchaguzi wa bunge ambayo ina viti 246. Sasa tunasubiri uchaguzi wa rais. Kwa hivyo hatujui mustakabali wake utakuwa wapi, yani baada ya matokeo kama haya.
Chaguzi za bunge za Somaliland zimekuwa zikiahirishwa tangu mwaka 2005. Tangu wakati huo kulikuwa na mizozo ya hapa na pale kabla ya utatuzi wake. Hakuna hofu kwamba labda na uchaguzi wa urais wa mwakani utachelewa chelewa?
Kwa sasa sioni sababu ya kwa nini uweze kuchelewa. Naam, kumekuwa na matatizo katika siku za awali, lakini wamekuwa wakitoa sababu kama za technical na hayo, lakini hakuna sababu nyingine ambayo natarajia wakati huu. Kumbuka Somaliland imeonyesha Afrika yote na dunia yote kuwa wanaweza kufanya uchaguzi ambao inatumia yani ile technology ile latest kabisa kushinda hata majirani yake kama Kenya, Ethiopia na nchi kadhalika. Kwa hivyo sioni kama kuna sababu yoyote ya kuweza kuzuia yani kuchelewesha uchaguzi unaokuja, labda ikiwa ni Musa Bihi awe atakuwa ameingiza sasa siasa ambayo ya kutaka kujivuta kama vile tulivyoona nchini Somalia.
Ipi hatma ya Somaliland kwa upana wake baada ya uchaguzi huu ambao umekuwa ukiueleza?
Naam, la muhimu sana zaidi ambalo naliweka awali ni kuwa wametuonyesha kuwa yani demokrasia katika nchi ya katika eneo ambalo limejitenga la Somaliland limekomaa kiasi kuwa tunaona UID na chama cha Wadani kuweza kutoa viti vingi katika bunge la Somaliland. Kwa hivyo kupitia hii sijui kama itakuwa na athari yoyote katika jumuiya ya Afrika, kwa sababu jumuiya ya Afrika bado imekuwa ikilegea kutaka kukubali kuwa kuikubali Somaliland kutajwa kuwa ni nchi kufikia sasa. Lakini tukiangalia kama watathmini ni kuwa kwa kiwango fulani itatia ile uzito kuwa itafanya rahisi kwa mataifa kuelekea kukubali kuwa Somaliland ni nchi ambayo ni eneo ambalo limekomaa na linaweza kuwa nchi kivyake.
Ni mchambuzi wa siasa za pembe ya Afrika Yasin Juma akiwa Lamu nchini Kenya nilipozungumza naye.